Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-aziz, inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiendelea, wiki iliyopita tulisoma darasa inayohusiana na suala zima la hedhi, na tuliongea kwamba hedhi ni damu inayotoka kwa mwanamke pale anapofikia kuanzia umri wa miaka 9 na kuendelea. Na wanachuoni wameeleza wazi kuwa mtoto wa kike akifika miaka 9 ni rahisi kabisa kuweza kupata mwisho wa mwezi, kupata siku zake, kwa maana ya kupata damu inayoitwa hedhi. Na tukaeleza kuwa wanachuoni wanaeleza akifika umri wa miaka 15, awe amepata au hakupata, tayari mwanamke huyo ama msichana huyo anahesabika kuwa yeye tayari ameshakuwa mtu mzima. Na nini maana ya kuwa kwamba anahesabika kuwa mtu mzima? Maana yake mtoto wa kike anahesabika kuwa ni mtoto akifika tu miaka 9, mwisho miaka 8, akifika miaka 9 akifanya kosa lolote la kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaandikiwa dhambi, na akifanya jambo lolote la kheri anaandikiwa thawabu. Na kama damu itakuwa imekoma kuanzia miaka 9 akawa hapati mpaka miaka 15, ikifika 15 hata kama haitoki, tayari kisheria anahesabika kuwa yeye sasa anaingia katika wale ambao ni watu wazima, kwa maana ametimia bali. Sasa hapa kuna masomo takriban mawili ambayo lazima tuyazungumze leo hii. Jambo la kwanza, suala la hedhi, mtoto wa kike atatoka wingi wake ni siku 15. Yani anaweza akatokwa na damu kwa muda wa siku 15 mfululizo, hata kama ikiwa kidogo kidogo apate hesabu ya siku 15. Sasa wanachuoni wanaeleza ikianzia siku 15 kwenda mbele, hiyo haiitwi hedhi bali inaitwa istihadha. Istihadha kwa maana ni damu ya maradhi. Sasa hapa ndio anatakiwa aende kuwatafuta madaktari kwa ajili ya kushughulika na shida hii. Kwa maana mwanamke yoyote akiwa anapata hedhi zaidi ya siku 15 ndani ya mwezi, kwa maana anapata siku 16, 17 mpaka 20 mpaka 25, maana yake huyo ana tatizo la kiafya, ndio aende hospitali akakutana na madaktari waweze kumtibu. Kwa maana hiyo sheria inasema akiwa amegundua amepata mpaka siku 15, ile siku ya 16 ikawa inaendelea kutoka, 17 inaendelea kutoka, kisheria anatakiwa aendelee kuswali kama kawaida na ibada zingine azifanye kama kawaida. Watu wengi wanachanganya hapo, ndio maana tukasema wiki hii lazima tuzungumzie kipande hiki. Ndani ya siku 15 akiwa damu inatoka, haruhusiwi kuswali wala kufanya ibada yoyote. Lakini akianza kuendelea kutokwa na damu kuanzia siku 16, 17, 18, anatakiwa yeye ajisafishe tu, avae vizuri yale matauro yako, avae. Akimaliza kuvaa, maana yake aendelee kuswali kama kawaida mpaka atakapokuja kutibiwa na kupona maradhi hayo. Na kwa wale ambao ndio damu inatoka tu siku zote, kama vile wale wenye maradhi ya kansa, damu inatoka siku zote kwa sababu ya shida hiyo ya kansa, basi huyu anatakiwa yeye kila siku yeye anatakiwa aendelee kufanya ibada, aendelee kufanya ibada. Na shida hii ipo hata kwa watoto wa kiume. Mtoto wa kiume naye akifika umri wa miaka 13, 14, 15 na hasa hasa miaka 15, anaweza akawa anaanza kutokwa na manii. Mtoto wa kike atatokwa na damu inaitwa hedhi, mtoto wa kiume atatokwa na kitu kinachoitwa manii. Anaweza akaota akajikuta ndani ya shuka yake ama kaptula yake, bukta yake anayolalia ikawa imeenea kama ramani fulani, kwa maana tayari huyo ametimia baligh. Anachotakiwa aelewe kuwa hapo akifanya jambo lolote la kumuudhi Mwenyezi Mungu atapata dhambi mtoto wa kiume huyo. Akifanya jambo lolote la thawabu la kumpatia kheri, yeye atapata thawabu. Sasa na huyu mtoto wa kiume naye Kuna shida. Huyu tofauti yake yeye itatoka kwa sababu ya matamanio tu, yale manii yatatoka kwa matamanio. Sasa kuna shida mbili. Kuna wengine huwa wakaamua wao wenyewe kujitoa ile manii, wanaita istimna, kujipiga ile masturbation ile. Mtu akijifanyia ile kwanza, wanachuoni wanaikemea sana, si nzuri na ina athari mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hasa kwenye afya yako binafsi katika uume wake. Kwa hiyo kila mmoja aweze kuzungumza na mtoto wake kwamba tabia ile ya kujitoa manii si tabia sahihi. Mwenyezi Mungu akijalia yenyewe ile tu huwa inatoka. Akiamka asubuhi akiona imetoka, anatakiwa aende akoge. Na nia kama tulivyosema, kwa mtoto wa kiume akitokwa na manii, nia yake aseme nimenuia kuondosha janaba. Akisema Kiswahili inatosha, japokuwa Kiarabu ni bora zaidi. Akasema tu nawaitu raf'al janaba, nimenuia kuondosha janaba, atakuwa amepona. Sasa katika shida nyingine kwa mtoto huyu wa kiume ambayo inawezekana kama kuna mwingine ikawa maji maji yanamtoka mara kwa mara, sio manii yenyewe, inaitwa madhi, ikawa inatoka mara kwa mara, kila akitizama nguo yake anaona kuna maji maji yanatoka. Siku moja ilikuwa imemkuta hii Saidina Ali radhiyallahu anhu, yeye akawa anapata tabu kidogo, ikabidi amtume mwenzake aende kumhadithia Mtume, kwa sababu yeye mkwewe hawezi kwenda kwa mkwewe kumwelezea kwamba mimi mara kwa mara huwa natokwa na maji kwenye uume wangu. Basi akamtuma akamuulizie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana inasemekana anaitwa Miqdad, akaenda mpaka kwa Mtume akamuulizia swala lile, akamjibu Mtume Muhammad kwamba mtu anayetokwa na madhi, yale maji maji, ute ute unaotoka wenyewe ule unatakiwa ujisafishe tu, unatia udhu na wala sio lazima ukoge. Kwa mwanamume kitu kinacholazimisha akakoge josho la janaba ni manii tu kutoka, na kuna tofauti kati ya manii na madhi. Kwa ufupi, Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kutubia na Mwenyezi Mungu anawapenda watu wenye kujisafisha. Kila mmoja wetu ajitahidi kadri ya uwezo ahakikishe anakuwa msafi. Kwa mwanamke akipata hedhi lazima akoge, na kwa mwanamme akitokwa na manii lazima akoge. Na nia ya mwanamme atasema nawaitu rafa aljanaba. Hata mwanamke akiwa amepata janaba atasema nimenuia kuondosha janaba. Kwa mwanamke kukoga hedhi atasema nawaitu rafa alhaidhi, kwa Kiswahili nimenuia kuondosha josho la hedhi. Insha Allah wiki ijayo tutakuja kuzungumzia yale mafunzo wanayofundishwa watoto wa kike baada ya kuwa wari ama kwa maana ya kuwa kigori. Je, sheria inasemaje? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.